Ni maumivu yaliyoje pindi ambapo moyo wako unapompenda mtu fulani, hata wa kwake ukasadiki kabisa pendo lako, lakini kuna kitu kinachowazuia katikati. Maradhi ya leukemia uyasikie tu kwa wengine, ni maradhi mabaya sana. Watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi wamepoteza wapendwa wao. Yakikupata hayana tiba. Hakika Mungu atuepushie maradhi haya mabaya kabisa. Uwe na mimi katika sehemu hii ya 8 na ya mwisho ya simulizi yetu ya kusisimua, siku 71, nitakufa au nitaishi? Maongezi ya Amina na Daniel yalifuatiliwa kwa ukaribu kabisa na mama yake Amina. Hivyo aliamua kumsogelea binti yake, akamkumbatia na kumuunga mkono katika kilio. Hakika alijua vile binti yake anavyojisikia. Ghafla joto la Amina lilizidi kupanda, damu ikaanza kumvuja puani na masikioni. Mama alihaha na kuiendea simu yake haraka na kumpigia daktari wa Amina. Dakika mbili tu baadaye daktari alifika huku akitweta. Alimchoma Amina sindano iliyokuwa na mchanganyiko maalum wa dawa zake mpya zilizomsaidia kwa kipindi kirefu. Hali ni mbaya sana, tumpelekeni hospitali, daktari alishauri hilo, ndipo tukio hilo likafuata. Baada ya Amina kupata nafuu na kufumbua macho, alijiona yupo hospitali. Aliangaza huku na huko ili kuwatambua watu waliokuwa hospitali humo. Aliweza kuwaona wazazi wake na daktari wake. Alipoangalia pembeni kabisa ya mlango, alimwona Daniel akiwa amesimama, kainamisha kichwa chini huku mkononi akiwa ameshikilia lile ua. Alitabasamu baada ya kumwona mwanaume huyo ampendaye. Daktari alimsogelea Amina baada ya kumpa ishara ya kumuita, kisha akamuuliza kwa sauti ya chini, kwa dalili zilizonitokea hazina utofauti kabisa na dalili zilizomtokea mtoto Bradley. Najua kama uhai wangu ni mdogo sana, hivyo na mimi naomba uniambie zimebaki siku ngapi za kuishi duniani ili niweze kuwa na furaha na familia yangu kwa mara ya mwisho. Amina aliuliza huku akitabasamu na kumuonesha daktari kuwa alikuwa tayari kwa majibu yoyote ambayo angeyapokea muda huo. Vipimo bado vinaendelea, hivyo nitakujuza kama unahitaji kweli kujua, daktari alijibu na kumfanya Amina tabasamu zaidi. Wazazi wake walimsogelea na kukaa karibu na binti yao. Walishinda hospitali kwa masaa 10 zaidi. Ndipo daktari aliporudi akiwa na majibu ya vipimo vyote mkononi. Daktari aliwaita wazazi wa Amina ili aweze kuwapatia majibu hayo ofisini kwake. Daktari, haina haja ya kuficha kitu chochote. Hapa hakuna asiyejua hali yangu. We sema tu, nimebakiwa na siku ngapi za kuishi, kila mtu atambue. Amina aliomba majibu yake yasomwe mbele ya wazazi wake. Daktari alikohoa kidogo na kuzamisha macho yake karatasini. Baada ya kumpima, imegundulika kuwa saratani yake ipo juu sana. Hivyo kwa makadirio zimebaki siku 71 za kuishi. Ila hivyo ni vipimo vya kidaktari tu. Atoaye uhai ni Mwenyezi Mungu pekee. Anaweza kuishi hata mwaka mmoja au chini ya hizo siku endapo damu yake itafeli kabisa kupambana na seli hizo ambazo kwa hivi sasa hazifi bali zinazidi kuzaliana. Hivyo nasikitika kuongea haya mbele yako Amina. Nimeyanena haya kwa kuwa niliahidi kukuelezea, ingawa nilikuwa nikikupiga chenga kila leo. Daktari aliongea hayo na kumfanya Amina tabasamu. Taarifa hizo hazikuwa nzuri kwa wazazi wa Amina. Walijikuta wakishindwa kuvumilia na kuanza kulia. Mnakosea sana jamani. Huu sio wakati wa kulia, bali ni wakati wa kufurahia uwepo wake kabla Mungu hajamchukua. Daktari aliongea hayo na kuwafanya wazazi wa Amina kujitahidi kunyamaza, lakini machozi hayakuacha kuwatoka kila walipojitahidi kuyafuta. Dani alizihesabu hatua zake hadi kitandani alipolala Amina. Naomba uyapokee maua yangu, haijalishi umebakiza siku ngapi, ila naomba unipende tu, nami nitafarijika, nitasahau machungu yote ya nyuma na nitajihisi mwenye furaha.
Dani aliongea hayo na Amina akamwangalia Daniel usoni. Hakika uso wake ulikuwa umepoa kwa kile alichokisikia kwa masikio yake kutoka kwa daktari. Daniel, kwa nini unanipenda hivyo? Amina aliuliza na kumwangalia Dani ambaye alitabasamu. Kwa sababu sijawahi kukuchukia. Jibu la Daniel lilimfanya Amina acheke. Kumbe naweza kuwa na furaha iwapo nitakuwa na wewe kwa siku zote 71 eh? Amina aliongea hayo na kumfanya Dani aubusu mkono wake na kuhakikishia kwa 100%. Pili, utaishi miaka mingi tu na wala sio siku 71. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina tabasamu. Na mimi sikubali mpaka unielezee ile hadithi ya babu yako ambayo sikuwa na subira siku ile kuisikiliza. Amina aliongea na kumfanya Dani acheke. Ah, ni hadithi iliyokufa, haina maana kwa sasa. Dani alijibu hayo na kumwangalia Amina. Kwani bado una hasira na mimi mpaka sasa? Mbona hutaki kunihadithia hiyo hadithi ya babu yako? Amina aliuliza. Hapana, ila kwa sasa ndio nimeona matokeo ya kile alichotabiri babu toka nikiwa mdogo. Hivyo hata mimi nimetokea kuichukia hiyo hadithi, sipendi tena. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina mwangalie. Basi nipe adhabu yoyote ili uweze kunihadithia. Amina aliongea hayo na kumfanya Dani atabasamu. Unataka adhabu ye? Basi naomba unijibu hili swali. Unanipenda na upo tayari kunipokea moyoni mwako kuanzia hivi sasa mpaka kifo kitakapotutenganisha? Dani aliuliza na kumwangalia Amina usoni. Amina alimshika Dani mkono na kumvuta kidogo. Ili nikujibu swali lako, naomba chukua ua lako kisha sogea hadi pale mlangoni, piga magoti, kisha njoo kwa magoti hadi hapa kitandani. Hapo ndipo nitakupa jibu zuri la swali lako. Amina aliongea hayo na Dani akachukua ua kisha akaelekea mlangoni. Mbele ya wazazi wa Amina na daktari wake, Dani alipiga magoti na kuanza kutembea kwa magoti. Amina alitabasamu na kunyanyuka kitandani akakaa. Dani alisota kwa magoti mpaka pale kitandani. Dani, nakuchukia sana. Amina aliongea hayo huku akitabasamu. Dani alinyanyuka na kumkumbatia. Hata mimi nachukia jinsi ninavyokupenda kupita kiasi. Maneno hayo yalimfanya Amina afurahi. Hata wazazi wa Amina walirejea furaha yao iliyokatwa na taarifa waliopokea kutoka kwa daktari. Amina aliruhusiwa kutoka hospitali. Hata daktari wake alimwahidi kuwa angechukua likizo mwezi unaofuata ili awe karibu naye. Kwa kuwa upo karibu na Dani, kila kitu kitakuwa sawa, maana namwamini sana. Daktari wa Amina aliongea hayo na kuwafanya wanafamilia wote wamshukuru kwa kuonyesha moyo wa kipekee. Walirejea nyumbani, kisha Dani akaaga na kuahidi kurudi tena siku inayofuata. Ilipowasili siku ya pili, Dani alienda nyumbani kwa kina Amina mida ya mchana. Alipofika, alipokelewa vizuri na familia hiyo. Jamani, kuna tukio nataka kulifanya la kushangaza kidogo. Dani aliongea na kuwafanya watu wote waliokuwa sebuleni kuwa makini kwa tukio hilo. Naomba nianze kwa kusema, mimi sijabahatika kuwa na wazazi walio hai mpaka hivi sasa. Wazazi wangu wote wawili walifariki kitambo kwa ugonjwa huu huu wa saratani. Dani aliongea hayo na kusababisha mshangao kwa wote waliokuwa hapo. Alitabasamu kidogo kisha akaendelea. Nililelewa na babu yangu ambaye naye isivyo bahati Mungu alimchukua miaka 5 iliyopita. Hivyo kwa sasa naishi na kaka yangu. Si shaka kaka yangu wote mnamjua kwa sura na jina, ingawa mlikuwa hamfahamu kuwa mimi na yeye ni ndugu wa tumbo moja. Hakika kaka yangu ndiye daktari wa Amina. Dani aliongea hayo na kuwatazama wazazi wa Amina, na mwishoni akamtazama Amina ambaye alikuwa amepigwa na butwaa kusikia hivyo. Siku ya kwanza kumwona Amina ndio ilikuwa siku ya kwanza niliyompenda. Nilimuona yupo tofauti na wasichana wote niliopata kuwaona. Hata majibu yake hayakunikatisha tamaa. Siku moja wakati natoka chuo, alitokwa na damu nami nikampeleka hospitali. Ndipo kaka yangu aliponieleza kuwa Amina anasumbuliwa na saratani ya damu. Hakika niliumia sana na kumweka wazi kaka yangu kuwa nimetokea kumpenda sana na nipo tayari kuishi naye hivyo hivyo. Akamtazama Amina aliyekuwa akibubujikwa na machozi na kuendelea. Leo hii nimejawa na furaha ya kupata mwanamke wa ndoto zangu, na ndoto zangu zimetimia. Nimekuja kukuvisha pete ili iwe alama ya upendo nilio nao juu yako.
Narudia tena kuyasema haya mbele ya wazazi. Nakupenda sana Amina, na naomba uwe na mimi kwa kipindi chote cha maisha yako. Dani aliongea hayo na kutoa pete kutoka kwenye mkebe mwekundu na kumvalisha Amina. Wazazi walipiga makofi huku machozi ya furaha yakiwabubujika. Dani alinyanyuka na kumkumbatia Amina. Unakumbuka kule mgahawani nilipokuambia kuwa siku ya kukuvisha pete ikifika, nitakuvisha kwa ridhaa yako na si mahali pale? Dani aliongea hayo masikioni mwa Amina na kumfanya azidishe kilio zaidi. Akajing'ang'aniza kufungua mdomo wake, kauli ikatoka, na kuchukia Dani. Dani akazidisha kumbatio lake huku tabasamu lake likipambwa na machozi. Mapenzi moto moto yalizaliwa kwa wawili hao, huku wazazi wakiwa hawana pingamizi baada ya kuona upendo wa kweli aliokuwa nao kijana huyo toka siku ya kwanza. Pia kwa kuwa binti yao alikuwa akihitaji faraja na huyo ndiye mwanaume aliyemridhia yeye mwenyewe, wakaona si mbaya wakiwa pamoja mpaka pale kifo kitapowatenganisha. Siku nazo zilikuwa fupi kwao, dakika tu jua lilichomoza na kuzama na kufanya siku zikimbie haraka. Ingawa Amina aliishi nyumbani kwao, lakini kamwe Dani hakuacha kuwa karibu yake. Alishinda naye na kumpeleka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya faraja na tabasamu. Dani, niahidi kwamba siku nitakapokufa hutolia. Amina aliongea hayo walipokuwa kwenye moja ya hoteli jijini Berlin. Hilo ni swala gumu, ila nitajitahidi kutojutia, maana kama furaha Mungu ameshanitimizia kwa kuwa na mwanamke nimpendaye muda huu. Hivyo kama akikuchukua basi nitashukuru tu. Dani alijibu hayo na kumtazama Amina ambaye alibaki akitabasamu. Kingine nahitaji nikuzalie mtoto, japo sitaweza kumuona, ila naamini itakuwa zawadi kwako na kwa wazazi wangu. Amina aliongea hayo na kumfanya Dani ashangae. Kipi kinachokufanya ushangae? Si umesema unaamini kuwa nitaishi muda mrefu? Amina aliuliza. Ndiyo naamini, ila ni hatari kwa afya yako. Mimi nafurahia tu uwepo wako hata kama hatutobahatika kupata mtoto. Dani alijibu. Mimi nahitaji, ila nataka kwa njia ya kulea mbegu kupitia chupa, na mimi bado itakuwa ni damu yetu, japo hatokaa tumboni mwangu. Amina aliongea hayo na kumfanya Dani amshike mkono. Hilo jambo siliungi mkono, kwa kuwa hicho kitu sidhani kama kinaruhusiwa kwa imani ya dini zetu. Kauli ya Dani ilimfanya Amina tabasamu. Kingine, naomba nihadithie hadithi aliyokuhadithia babu yako pindi ulipokuwa mdogo. Amina aliongea hayo na kumfanya Dani atabasamu. Hausahau tu, ngoja leo nikuhadithie. Dani aliongea na kumfanya Amina amlalie kwenye mapaja yake. Dani akaituma mikono yake mwilini mwa Amina, kisha akawa kama mwenye kubembeleza, akajikoholesha na kuanza kumhadithia. Wakati nilipokuwa mdogo, mimi na babu yangu tulitoka na kwenda kutembea. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya kukaribisha mwaka mpya. Wakati tumekaa mahali tukisubiri muda ufike, nilimgeukia babu na kumuuliza swali. Nimuuliza babu, mapenzi ni nini? Babu aliniangalia kisha akatabasamu, akanambia, mapenzi ni vile unavyojisikia kihisia kutoka kwako na kwenda kwa kiumbe mwingine. Anaweza kuwa binadamu, mnyama ama hata viumbe vingine ambavyo havina uhai, ila ukiwa na hisia navyo vinatengeneza upendo juu yake. Kama unampenda mwanadamu, utajikuta tu ukimuona unafurahi, usipomuona unahuzunika. Pindi anapoumia, nawe utajikuta ukiumia. Utapenda kuona akifanikiwa na kuwa na furaha muda wote. Mahusiano ya mapenzi ni miili miwili iliyochagua kuishi kwenye maamuzi ya roho moja. Jibu la tafsiri ya mapenzi alionipa babu lilinifurahisha. Nikaamua kumuuliza tena swali lingine. Nikamuuliza babu, hivi na mimi nitampata wa kumpenda naye atanipenda? Babu aliniangalia kwa mara nyingine huku akijaribu kusoma vitu usoni mwangu, kisha akaniambia, wewe utaweza kumpenda msichana na utakuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa ajili yake, na utaweza kumshawishi akupende na kweli atakupenda, ila ataondoka mapema zaidi ya mawingu mekundu yanavyoondoka angani. Dani aliongea hayo na kumwangalia Amina ambaye machozi yalianza kumtoka. Ndiyo maana sikutaka kuhadithia hii hadithi isiyokuwa na uhai. Babu yangu alikuwa na maono.
Hivyo siku 71 ni nyingi sana kwangu, haziwezi kufananishwa na dakika 15 za kutokea kwa mawingu mekundu na kuzama kwake huko angani. Kwa siku chache tu tulizokuwa wote, nimekuwa na furaha zaidi ya miaka yote niliyoishi. Kingine na kuahidi mpenzi wangu, nitatimiza kila ndoto uliyokuwa ukitamani kuitimiza kwenye ulimwengu huu, hata kama utakuwa umetangulia mbele za haki. Dani aliongea hayo na kumfanya Amina anyanyuke mapajani. Utatimiza kila ndoto yangu? Amina aliuliza na kumtazama Dani usoni. Ndiyo, nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kutimiza. Kwanza kabisa naomba urudi kuisaidia timu ya chuo kama mchezaji na sio ukae kwenye benchi la ufundi. Hata kama umemaliza, naamini upo kwenye kikosi na unatambulika, na uniletee medali mpya. Pili, ndio ndoto yangu kubwa. Nataka uje kuwa daktari wa kwanza wa kupata dawa ya kutibu kabisa magonjwa ya saratani, hasa hii saratani ya damu inayoniua taratibu. Amina aliongea hayo na Dani akampatia mkono kuashiria kuwa amekubali na anamwahidi atatimiza ndoto zake. Siku ya mechi ilipofika, Dani alidhihirisha kuwa yeye ni bora kwenye mchezo huo. Walifanikiwa kuingia nusu fainali na kuibuka na ushindi mkubwa. Hata nusu fainali nayo waliadhibu timu pinzani vilivyo na kuingia fainali. Siku ya fainali, Dani alijitahidi sana asimwangushe mpenzi wake ambaye alikuwa anashangilia huku amevaa jezi yenye jina lake. Fainali zote mbili, timu ya chuo cha Hamburg iliongoza kwa vikapu vingi zaidi na kuifanya fainali hiyo kuwa fainali nyepesi sana. Dani alipokea medali na kutangazwa kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo kwa mara nyingine. Walirudi nyumbani huku Amina akiwa na furaha ya kuivaa medali hiyo aliyoiomba na mpenzi wake kumtimizia. Kufumba na kufumbua, hatimaye miezi miwili ikapita, hivyo kubakiwa na siku 10 pekee kati ya siku 71 za makadirio. Ghafla binvu, hali ya afya ya Amina ilibadilika. Aliugua na kuzidiwa kabisa, akawa mtu wa kitandani. Damu zisizokata zilimiminika kwa fujo zikitokea puani, mdomoni na masikioni. Walilazimika kumpeleka hospitali haraka kwa ajili ya matibabu. Wazazi wa Amina walishinda wakilia tu. Ingawa Amina alipitia mateso na dhiki, lakini bado Dani hakumtupa. Alikuwa karibu naye muda wote na kudhihirisha maana ya upendo wa dhati. Kadri siku zilivyozidi kujongea, ndivyo hali ya Amina ilivyozidi kukatisha tamaa. Hatimaye siku 71 ilifika. Ajabu, siku hiyo ni kama Amina alipata ahueni. Nguvu za kufungua mdomo wake na kuzungumza zilimwingia. Akanena mengi sana siku hiyo. Naomba niletewe wadogo zangu, alisema. Hata hivyo, hali ulionayo leo inaridhisha sana malikia wangu. Wacha nikawafuate wadogo zako na punde tu watakuwa hapa, baba yake Amina alisema. Akatoka nje na kuingia garini, akawafuata. Hakupita muda mrefu, tayari wadogo zake walikuwa mbele yake, tena wakiwa na sare zao za shule. Walimsalimu kisha akawaitikia kwa shida, nisogeleeni. Wakamsogelea, kisha akautuma mkono wake akawasogeza na kutengeneza ishara ya kumbatio. Kwa pamoja wakamlilia. Mnaniahidi kitu gani wadogo zangu kwenye elimu? Maana mimi ndiye niliyekuwa nikiwasimamia na kuwachapa mlipoleta mchezo na masomo. Mwafahamu dada leo anaweza safiri na asirudi tena. Mwahidini dada ahadi tamu kabla hajasafiri. Amina aliongea hayo na kufanya dogo zake wazidi kutoa machozi. Tunakuahidi tutasoma kwa bidii na kuja kuwa madaktari wakubwa wenye uwezo wa kutibu mpaka ugonjwa wa saratani ya damu. Mdogo wake wa mwisho alijibu na kumfanya Amina awazidishe kumbatio huku machozi yakimbubujika. Baba yake alifika na kuwatoa wadogo zake kwa kuwa alikuwa akimuumiza mgonjwa. Ingawa baba Amina alijikaza kiume, lakini machozi yalikuwa yakimwagika yenyewe kutokana na uchungu aliyokuwa nao. Usilie baba, mimi naondoka, lakini nimemwachia mtu wa kutimiza ndoto zangu. Amini kwamba Dani atatimiza kila kitu ambacho nilikuwa nakiota. Kufikia hatua ya kumpata wa kutimiza ndoto zangu tayari ni mafanikio makubwa sana. Naamini nitapumzika kwa amani bila deni nafsini mwangu. Amina aliongea huku akitabasamu, lakini machozi hayakuficha kile kilichokuwa moyoni mwake. Naye baba yake alirejesha tabasamu.
Ila machozi yalizidi kuwakutanisha katika ulimwengu wa maumivu. Mama hakuweza kuongea zaidi, alimkumbatia binti yake huku akilia mpaka Dani na baba yake Amina walipokwenda kuwatenganisha pale kitandani. Dani alimshika mkono Amina na kumvalisha saa nyingine, kisha akamtazama usoni huku akitabasamu. Umeipenda? Aliuliza na kumfanya Amina afute machozi na kuangalia saa hiyo ya dhahabu. Alionyesha tabasamu na kuitikia kwa kichwa kuashiria kuwa ametokea kuipenda saa hiyo. Nilikwambia kuwa huwezi kunizuia kukushika mkono wako endapo nitaamua kukushika. Unakumbuka? Dani aliuliza. Hakuna nisichokumbuka Dani. Hakika wewe ndio mshindi wa moyo wangu. Amina aliongea hayo na kumwangalia Dani, kisha akaiangalia tena saa yake. Kisha akamwangalia daktari wake ambaye naye alitabasamu. Eti shemeji, nimependeza, sivyo? Aliuliza. Daktari akaitikia huku akijitahidi kulipa uhai tabasamu lake. Macho ya Amina yalimuhamia Dani ambaye alikuwa akitabasamu huku machozi yakimtoka. Amina alimfuta machozi kwenye viganja vyake na wote wakabaki wakitabasamu. Dani, nakuchukia sana. Amina aliongea maneno hayo huku machozi yakimtoka. Dani naye alimfuta kwa kutumia viganja vyake, kisha wote wakakumbatiana. Wakiwa kwenye kumbatio la kubembelezana na kutiana matumaini, Dani alianza kuhisi kama Amina ameanza kukamaa mikono. Joto liliondoka na ubaridi ukatawala kwenye mikono yake. Alijitoa kwenye kumbatio hilo na kumtazama Amina ambaye muda huo macho yalikuwa yameganda tu na hayakuwa na mawasiliano tena. Dani aliyafumba macho ya Amina kwa uchungu, kuashiria kuwa tayari alikuwa ameshaiaga dunia. Wote waliokuwepo humo walikisogelea kitanda kwa vilio. Daktari alithibitisha kifo cha Amina na kuanzisha kilio kipya kati yao. Daniel Michael hakuamini kama kipenzi cha moyo wake kimeondoka na hatokaa akione tena. Alipangalo Mola halina makosa. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ni wenye kurejea. Hatimaye maandiko yakatimia, huku yakiacha makovu kwa ndugu, jamaa, marafiki baada ya Amina kuondoka kwenye uso wa dunia. Baada ya miaka kadhaa, mkutano maalum wa daktari mkubwa pamoja na waandishi wa habari ulikuwa wa aina yake. Daktari alirekodiwa akisema, nimeteseka sana, nimehangaika sana, nimeumia sana mpaka kufikia hatua hii. Kuna wakati nilipoteza fahamu nikiwa katika anga la uchunguzi, lakini kila niliposhtuka nilijitahidi kuendelea. Imenigharimu miaka 10 kuifikia hatua hii nilionayo leo. Hakika namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Inafurahisha kuona dunia nzima ikinitazama huku wanahistoria wakipishana na kalamu zao kulijaza jina langu kwenye nyaraka zao. Inafurahisha sana. Aidha, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa wote waliohakikisha wako nami bega kwa bega mpaka leo hii kufikia hatua hii. Ninao wengi wa kuwashukuru, kutaja wote siwezi, ila napenda kumtaja mmoja. Huyu naweza kumuita daktari mkuu, bingwa na mbunifu pekee ambaye ndiye aliyeleta wazo hili likawa kama mbegu, na kwa ujuzi wake akanishirikisha, kisha tukaweka kiapo. Si mwingine isipokuwa ni Daktari Amina Haniu. Kwa mapenzi ya Mungu, daktari huyo alitangulia mbele za haki na kuniachia kazi hii ikiwa hatua za mwishoni kabisa. Hakika ninamshukuru sana, maana kwa wazo lake hatimaye leo dunia imepata dawa ya saratani ya damu, na bila shaka atakuwa akifurahia huku aliko kwa kutimiza ndoto hii ambayo imewashinda wengi. Vituo vyote vikubwa vya television na redio vilikuwa mbele yake. Alizungumza kwa uchungu sana, hasa baada ya kumkumbuka mpenzi wake. Naam, hakuwa mwingine isipokuwa daktari mweusi aliyetambulishwa kwa jina la Daniel Michael. Dunia nzima ilimtambua kama mgunduzi wa dawa ya saratani ambayo tayari ilikuwa imefanyiwa majaribio kwa wagonjwa zaidi ya 50. Alizungumza vya kutosha na kuruhusu maswali kutoka kwa waandishi wa habari.
Kwa nini dawa hii ya kutibu ugonjwa wa saratani ya damu uliamua kuipa jina la Damina? Mwandishi mmoja wa habari aliuliza. Hayo ni majina yetu, mimi na daktari mwenzangu niliyekutajieni. Jina hilo linamaanisha muunganiko wa ushindi baina yetu. Herufi D imewakilisha jina langu, herufi zilizobakia ndiyo jina zima la Amina. Dani alijibu na kuruhusu swali lingine. Unaweza kutueleza kiufupi amewahi kufanya jambo gani ambalo huenda sasa wanadamu wakarejesha kumbukumbu na kumkumbuka vyema? Jina lake ni Amina Haniu. Alikuwa mhamasishaji wa uchangiaji damu salama na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Amina ndiye binti aliyoshawishi kupatikana kwa chupa za damu zaidi ya milioni 10 kwa muda wa mwaka mmoja tu. Alifanikiwa hilo zoezi kwa kufanya tangazo ambalo mpaka sasa linatumika nchini Ujerumani na nchi zingine. Kauli hiyo ilisaidia kurejesha kumbukumbu na kuondoa sintofahamu vichwani mwa wanahabari. Kwa maelezo hayo, ilitosha watu wote duniani kuelewa kwa nini daktari huyo alijizolea umaarufu duniani kote kwa kugundua dawa ya saratani ya damu. Aliamua kuita dawa hiyo Damina. Jina la Amina liliwekwa kwenye vitabu vya kumbukumbu za historia na lilitajwa kila mahali kutokana na umaarufu wa dawa hiyo. Hata wazazi wa Amina walifurahi sana baada ya Dani kufanikisha ndoto za binti yao, na bado jina la mtoto wao liliwekwa kwenye dawa, hivyo litakumbukwa daima. Kwenye vitabu vya wagunduzi wa vitu mbalimbali duniani waliandika kuwa Daniel Michael na Amina Haniu ndio wagunduzi wa dawa hiyo ya ugonjwa wa saratani ya damu. Mpaka kufika hapa sina la ziada, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu tamu kabisa. Siku 71, nitakufa au nitaishi? Kama hujaifuatilia riwaya ya Mansai Daima, na kuomba anza kuifuatilia sasa, na muda si mrefu riwaya nyingine ambayo ipo kitabuni nitakuletea. Siku 71 ni kitabu ambacho kimeshatoka katika nakala ngumu. Kama unahitaji unaweza kukipata popote ulipo, unatumiwa. Gharama yake ni shilingi 10,000 pekee. Nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ufanye hivyo sasa. Nikutakie ufuatiliaji mema wa simulizi zijazo.